Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo na pia nawasalimia kwa jamhuri ya nini?
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo.
Naitwa mchungaji Frenki Mchomvu.
Naitwa Nabii Bilionia Kimbunga.
Niite Nabii Chandaro kiboko yao. Amen.
Jambo ambalo tumependa kuzungumza na vyombo vya habari siku ya leo ni moja tu. Kulitokea na clip iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kama mliona. Mtoto mdogo sijui wa miezi miwili, sijui mwezi mmoja, sio siku mbili, maeneo ya Mbeya kama sikosei. Yule mtoto, ile story ya wazazi wake wanasema kwamba mtoto alipozaliwa alimuita mama yake mama, mama, mtoto mdogo mchanga, sijui ana siku mbili, sio siku nne, mama.
Mchanga. Hiyo haipo.
Mama alivyokwenda ndani akamwambia hivi, mwambieni rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan amemwacha Mungu, ameacha maono ya mtangulizi wake. Ashukuriwe Mungu, wananchi wa eneo lile walijitokeza nao kwenda kusikiliza, wakamwambia huyo nabii mtoto, wazazi wake, na sisi tunaomba tumsikie. Wakasema aliniita tu akaongea mara moja, alipomaliza akacheka akanyamaza kimya. Alikufa au ilikuwaje? Nahitaji niwaambie sasa hivi kuna upotoshaji unaofanywa kwa kila namna ili kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mchungaji wa taifa, sitakaa kimya kwa jambo kama hili. Naomba niwaambie Watanzania na Wanambeya, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hajawahi kuacha wala hajapuuzia kutimiza miradi yote ambayo rais wetu hayati Daktari Magufuli alianzisha. Tena bahati nzuri Mama Samia Suluhu Hassan amekwenda mbali zaidi. Kuna maeneo ambayo rais wetu Daktari Magufuli alifanya madaraja mawili, daraja moja, mama amedabo. Mama amefanyaje? Amepiga dabo. Mimi niombe, kama wewe ni Mtanzania hauna kazi ya kufanya, katafute kazi. Kuongea ujinga mbele ya rais ni mambo ya kijinga sana. Mama Samia Suluhu Hassan bado amepambana, bado amepambana, anapambana kwa ajili ya Watanzania. Maendeleo hawezi akayaleta kwenye kila mlango wa nyumba. Gongo gongo, haya ndio maendeleo? Hapana. Mwenye akili afikiri, mwenye macho aone. Kama uoni ambao rais anafanya, maandiko amesema hivi, mna macho lakini hamuoni.
Hamuoni.
Ni ujinga alafu ni upumbavu. Natoa angalizo na onyo kwa kiongozi yeyote wa dini na kwa mwananchi yeyote, kwa kuwa Mungu ameniweka kwa mchungaji wa taifa. Kinywa cha nabii kikitamka kinatamka baraka na neema. Wale wenu muendelee kufanya hila ili kumchafua rais na serikali yake. Jambo la msingi, tutii maandiko, tuheshimu mamlaka, tuheshimu viongozi. Hayo ni maagizo, haijalishi rais ni mpole au ni mkali, amri ni hii, tuheshimu mamlaka.
Moja.
Nashukuru sana tulikuwa kwenye maombi na timu yangu hii. Hii ndio timu ya maombi ya kumwa. Sisi ndio walinzi halali wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mambo ya kiroho yote sisi ndio tunaopambana nayo, wana wa ngurumo ya upako. Kwa hiyo nitoe angalizo hilo jambo, mulisikilize na mlifanyie kazi.
Rais amefanya kazi nzuri na tunaona na anaendelea. Wewe kama uoni, katafute miwani ya mbao vae au ya macho. Barikiwa sana. Haya, tuende kwenye point yetu. Sorry, tumekaa kidogo. Yaani hiyo, yani mkinipatia mapema nitashukuru sana. Hii inayofuata nitashukuru sana. Tayari. Giliboni bado? Haya. Ndugu zangu wa Tanzania, tumeandaa matembezi ya amani. Tutafanya tarehe 23 mwezi wa 7. Lengo na mazumuni ya matembezi haya ni kumpongeza mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Mheshimiwa Joe Devi kwa mambo mema na mazuri anayoyafanya kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matembezi yetu yatafanyika katika wilaya ya Ubungo. Bado tunangoja kibali kutoka sehemu husika, lakini tarehe ndio hiyo. Tunaona namna gani Mheshimiwa Nabii Mkuu Joe Devi alivyokuwa baraka kwa ajili ya kufanya mambo ya kiroho na kijamii. Mheshimiwa Joe Devi amekuwa akisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasapoti wananchi wake, anasapoti watumishi wa Mungu. Ni jambo la kujivunia kuwa na mtumishi wa Mungu anayetambua changamoto za wengine. Ukienda kiroho unapokea, kimwili unapokea, na ni baba mwenye moyo wa ubaba. Kwa hiyo tumeandaa haya, lengo ni moja tu, kumpongeza Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Joe Devi wa Arusha Kisongo. Lakini watumishi wengi wamefanya mambo mengi sana. Yuko mtumishi wa Mungu Mwamposa. Mwamposa amefanya kazi kubwa, watu wanaponywa, wanafunguliwa, wanaokolewa. Lakini juzi pia nimeona mtu mmoja anaitwa Pascal Cassian akimtusi, akimdhalilisha mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa, akiziaki ibada gani ile, mafuta upako yamekwenda yameshuka. Tukiangalia huyu mtumishi wa Mungu Cassian alikuwa ni mgonjwa miaka 3 iliyopita, ambapo kwa macho yangu nilishuhudia moja ya pesa za matibabu yake zimetoka kwa Mwamposa. Mimi nilimshuhudia siku ile aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paulo Makonda alienda kuomba msaada kwa Mwamposa, na mimi siku nilikuwepo kwenye ile ibada, niliona kabisa amepokea kama milioni 10 kama Makonda.
Kasi. Makonda, yes, Makonda, yeah.
Mheshimiwa Makonda hakutoa pesa mfuko hata shilingi 100 ya kwake. Aliwatembelea nani? Wadau. Mdau mmoja wapo aliyetoa pesa nyingi za kusapoti matibabu ya Cassian ilikuwa ni Mwamposa.
Yeah.
Sasa kama Cassian hajaona thamani ya ile huduma ya Mwamposa, kama utumishi wa Mwamposa ni wa kichawi, wa kishirikina, kwa nini pesa zake zimetumika kumtibu?
Sawa sawa. Hiyo point kabisa.
Kama anataka kuwa safi, tuone kama Mwamposa ni mchawi, Freemason, ni mshirikina, tunaomba basi zile pesa arudishe.
Sawa sawa.
Arudishe.
Point kabisa.
Kwenye Biblia tunakumbuka jambo hili moja.
Moja.
Huyu Iskariote Yuda alipokea pesa
Ndio.
Ndio.
akamuuza Yesu.
Ndio.
Zile pesa alipozirudisha kwa wale aliompatia, so walizikataa.
Walikataa.
Walikataa.
Ndio. Walikataa.
Eh?
Ndio.
So walizikataa.
Ndio.
Yeye pesa hizo matibabu yake hela imetoka kwa Mwamposa.
Mpaka
Mimi siku ile hata Mheshimiwa Makonda kipindi niliona naye uso kwa uso siku ile, na vya hela amepokea, mimi nimeona kwa macho yangu, na alikaa kwenye gari, kwenye gari fulani hivi ya kiserikali. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nataka nimwambia kwamba Mwamposa amefanyika baraka ili kuleta watu kwa Kristo.
Watu wameokolewa, watu wamekombolewa, watu wanaponywa, watu mbalimbali wanaokolewa. Anasimama mtu mmoja tu leo, Cassian, Pascal Cassian, na kumshambulia mtumishi wa Mungu Mwamposa.
Mbaya sana.
Eh?
Hiyo mbaya sana.
Mbaya sana.
Hebu jamani tuongee tu kweli.
Mbaya sana.
Mbaya sana.
Eh?
Unajua mtumishi wa Mungu, mimi ninachokijua iko hivi.
Eh. Ndio.
Hata kama
Ndio sauti.
utaona kuna vitu ambavyo vinakukera wewe kwa mtumishi fulani, hujamuita wewe, ameitwa na Mungu.
Licha kumuita angemfuata.
Alafu kingine, huna sababu ya kumchafua mtumishi aliyeitwa na Mungu, yupo kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Watu wanapona, watu wanafunguliwa.
Wanaokolewa.
Ndio. Wewe ni nani unyanyue kinywa? Hujamuita wewe.
Na mimi nachoma ni kitu hiki kimoja tu.
Ndio.
Yule anaona kwamba Mwamposa ni mchawi, yeye ana Mungu, aende pale na nguvu za Mungu wake karibu na uchawi.
Sawa sawa.
Simple tu.
Ni kweli kabisa.
Tumepewa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nini na nge.
Madhabahu kwa madhabahu.
Nendeni pale sasa mkakanyage, kanyaga pale kwa mwele madhabahu.
Ndio. Ndio.
Si ni mchawi?
Ndio.
Wewe una Mungu.
Ndio.
Mungu sana nguvu kuliko uchawi.
Ndio.
Pasco ka aende pale Kasiani akanyage pale ili ule uchawi uharibu. Yaani nilimpigia Kasiani.
Ndio.
Nikataka kujua alichozungumza hana point yoyote ya msingi. Mafuta. Nikamhoji, nimeongea naye.
Mafuta ni kibibilia, maandiko yapo.
Ni kibibilia. Ni ufunuo.
Ndio.
Sasa mtu usimlazimishe.
Mtumishi wa Mungu, licha tu ya ufunuo. Wakati Daudi anataka kuwa mfalme, alimuona Samueli, akapakwa mafuta.
Mafuta.
Tena Mungu ndiye aliyemwelekeza Samueli, nenda kwa nyumba ya mtu fulani, kuna kijana. Yule mzee alijaribu kuwapitisha watu fulani fulani pale. Mungu akamwambia hapa sio huyo, bado kuna mtu. Samueli akamuuliza yule mzee, hakuna mtoto mwingine? Akasema yupo mchunga kondoo. Mwambie aitwe. Alipoitwa tu pale pale.
Sasa na Samueli hakupaka mafuta mara moja. Hata Sauli alipaka mafuta. Ilikuwa ni endelevu.
Ndio.
Leo Mwamposa kufanya huduma ya uendelevu ya mafuta kuna dhambi gani?
Hakuna dhambi.
Kwa dhambi gani?
Hakuna dhambi.
Na kingine, mtumishi wa Mungu, hakuna dhambi kwa sababu mtumishi yoyote awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, lazima amepakwa mafuta.
Ndio. Lazima mafuta apakwe.
Huwezi kufanya kazi ya Mungu bila kupakwa mafuta.
Na kingine inasema hivi, Biblia inasema kila nira itaondolewa kwa nini?
Kwa mafuta.
Ndio.
Na maana nira ni kifungo sugu ambacho kinakuwa ndani ya mtu.
Ndio.
Yeah.
Sasa Biblia inasema vile vifungo sugu ambazo ni nira vitaondolewa kwa nini?
Kwa mafuta.
Kwa mafuta. Unaona?
Lakini tumeona tena ameenda Iringa pale kuhubiri Injili.
Mwamposa.
Mwamposa kakusanya kijiji Na watu wote Wameenda pale, wameponywa, wamefunguliwa, wameokolewa, lakini baadaye zikatembezwa nyaraka na baadhi ya watumishi wa Mungu mapadri kuwatenga wale waumini wao, kwa nini wameenda pale, lakini wamepona, wamefunguliwa.
Chote. Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona pia hata baadhi ya ndugu zetu mashehe wengine kina Mazinge nao wanaongea maneno kumkashifu, kumtukana Mwamposa. Sosi ni nini? Ninampongeza sana Shehe Mkuu wa Dar es Salaam.
Ndio.
Aliniambia hivi wakati nimeandaa iftari ya kuwafuturisha ndugu zangu Waislamu walikuwa 300 na kitu, akasema hivi kama hatuna sababu sisi Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu, Lakini kama wataka mashimo waje kwenye dini yetu, mpeni dawa, mfundisheni aelewe, atakuja.
300 Ni ndugu mmoja. Ndio. Ndio.
Na mashimo akitaka sisi twende Wakristo atueleweshe kimaandiko tuelewe.
Atufundishe. Ndio.
Kwa sioni sababu nchi ya Tanzania haina dini.
Ndio.
Na Yesu hakuleta dini, kaleta amani na wokovu.
Basi.
Kwa jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, ni waombe sana. Kuna watu lazima mwapuuze. Huyu mtu Kasiani, Pascal Cassian ni wa kupuuzwa au kuna jambo gani eh?
Yaani mimi naona
Ndio.
Unajua penye mizoga, unaambia penye kunguru pana mizoga. Unapoona mahali pamejaa watu, basi hapo mahali pana neema.
Kuna neema.
Unakumbuka kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 7 mstari wa 19.
Ndio.
Nabii Elisha akaenda kwenye mji fulani, ule mji ulikuwa unazaa mapoza kwa sababu ya maji.
Ya maji.
Lakini Nabii Elisha alipoenda pale akapewa ufunuo na Mungu mwenyewe ya kwamba chukua chumvi na chombo kipya, nenda ukatie ndani yake Na ile nchi itaacha kuzaa mapoza.
Pale. Yes.
Kwa hiyo nani mtumishi wa Mungu Mwamposa, haya ni mafunuo ambayo anapewa na Mungu mwenyewe. Na hii sio biashara.
Ndio.
Na kuna watu tayari washapona, walikuja na mapoza ya kila aina. Watu wana kansa, watu wana uvimbe, wana kisukari pale, wameweza kupona. Na kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu anasimamia mafunuo ambayo anapewa na Mungu mwenyewe.
Na ndio maana unaona pale kwake watu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi na Mazinga alisema kwamba anashangaa kuona Waislamu wanahama misikitini wanaenda mahali pale. Jibu ni moja tu, jibu ni moja tu. Penye uzima lazima watu waende, penye
Ndio. Upako.
Ano,
Upako unatafutwa lazima.
upako lazima watu waende. Upako unatafutwa.
ukisoma Korani tukufu 3:55 inasema yeyote anayemwamini Masihi Isa mwana Mariam amewekwa juu ya wala sio nini wasiomwamini, na waliomkufuru atafanyaje?
Wasomwamini
Ataweta wapi? Unataka kusoma hukumuni.
ataleta hukumuni.
Kwa mimi niseme kwamba watumishi wa Mungu, wachungaji na maaskofu wengine, haya ni majira ya kumwamini Kristo.
Kabisa.
Haya ni majira, waacheni Mwamposa afanye kazi yake, waacheni watumishi wa Mungu wafanye kazi yake.
Yes.
We kama una Mungu kuliko Mwamposa, adhibitike kwako.
Ndio.
Ameandaa mkutano Kasian kule Iringa, tumeona na yeye kule, hatujaona mtu hata mmoja hata aliyepata mafua,
Hakuna.
Hayupo.
hamna.
Hayupo.
Anahubiri kwa Iringa kwenye mkutano wake, hakuna mtu hata huyu
Ndio.
Mmoja.
Aliyepona.
mmoja aliyepata mafua, hamna hata mmoja mafua, hamna.
Unajua Yesu akasema hivi, kama mniamini mimi, basi ziaminini kazi,
Mtumishi wa Mungu. Hata kazi.
Kazi, kazi,
kazi.
Yaani hata kazi.
kazi, kazi, kazi,
Kwa hiyo sisi hatuhitaji maneno, tunataka kazi. Kama yeye ana Mungu atuoneshe kazi zake.
Kingine unajua
kazi zake.
Kazi zake.
kingine watu wanataka uponyaji.
Ndio.
Hawataki brabra.
Watu wanataka uponyaji.
Watu wameshachoka, wanataka neno la kuwavusha.
Watu wanataka matokeo.
Mtu anakuja na uvimbe, anakuja na uvimbe, anarudi na uvimbe.
Mfano mzuri ni kwamba mfano wa kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuna watu walianza kumbeza, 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 mama alitulia tu, lakini hawakujua kumbe mama kuna namna anataka nyoshe, afungue milango ya kimataifa, wawekezaji waongezeke, watalii waje. Mama kaibuka nini na leo tua leo nini, kazi ya mama leo nafanyaje?
Royal tour.
Inaonekana.
Wanasiasa wote wa wapinzani wote wanaanguka na kuinama chini ya miguu ya nani?
Ndio.
Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu nini Hassan. Kwa nini? Wameona kazi zake. Kwa nini? Wameona mwendo wake. Kwa tusiwe sehemu ya kurushana vidole mikono, tuwe sehemu ya kuunga mkono jitihada za watumishi wa Mungu na serikali.
Na mtumishi wa Mungu, wiki iliyoisha kuna mwanangu mmoja yuko pale nani Kilimanjaro mpakani mabisa mwa Kenya pale. Nilikuwa sijajua kwamba kuna watu kule bado walikuwa na shida za maji. Lakini nimeona ile clip kwamba maji yalikuwa yanatoka mara moja kwa wiki na sasa hivi yanatoka mara tano kwa wiki. Maanake mama kashafikisha maji hapa ya kutosha. Mama anazidi kuongeza miundombinu na wale walikuwa na shida ya maji kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mama anafanya kazi na mama hajaacha yale maono ambayo Mheshimiwa Daktari Magufuli aliacha. Bali mama ndo anazidi kwenda viwango vingine kabisa.
Wewe Mama Samia ni moto.
Hatari sana. Moto mwingine.
Mama, kama tulivyojitambulisha sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa kuwa ni watumishi wa Mungu tumeamua kwa dhati kabisa. Tumeona viongozi mbalimbali wa kiserikali, wafanyabiashara wakipongezwa, wa kisiasa kwa kazi zao njema.
Ndio.
Na sisi kwa upande wa watumishi wa Mungu tumeona watumishi wa Mungu wanafanya vizuri, na Biblia inasema kwamba inaturuhusu kujisifu katika Bwana.
Kweli kabisa.
Na kwa sababu hiyo tumeandaa haya matembezi yetu ya amani ili kuwapongeza watumishi wa Mungu waliofanya vizuri, kama ambavyo mnaweza mkaona hapa, kama ambavyo mnaweza mkaona hapa. Hii ni picha na sura ya mtumishi wa Mungu nabii mkuu Mheshimiwa Daktari
Mheshimiwa John David.
Joe David.
Joe David. Ni nabii mkuu huyu.
Arusha.
Tanzania hakuna nabii mwingine mkuu zaidi ya huyu.
Kabisa.
Hayupo.
Sisi wengine ni wana wa nabii.
Yes.
Ni kweli.
Hapa ndipo kuna chuo cha kinabii. Huyu ndiye mbeba maono ya unabii kwa nchi ya Tanzania. Mbeba maono ya utume ni Jenerali Dastani Haule Maboya.
Dastani Haule. Yes.
Ndio.
Huyu ndiye baba wa unabii.
Ndio.
Ndio baba nini? Kwa hiyo mtu yeyote
Wa unabii.
Kwa hiyo ndio.
asije akawadanganya akasema ni nabii mkuu.
Ndio.
Huyu ndio nabii wa kweli Tanzania, ndio nabii.
Ndio nabii mkuu huyu.
Sisi ni wana wa nabii.
Ndio.
Kwenye Biblia kuna nabii na wana nani?
Wa nabii.
Wana manabii.
Yaani maana ndio.
Sisi ni wana manabii, ndio na wadogo.
Kuna manabii wakubwa na wadogo. Kwa hiyo huyu nabii mkuu.
Huyu ni nabii mkuu.
Ndio.
Na huyu bwana akitabiri, akitamka imekuwa.
Imetoka.
Imekuwa.
Hautamkuta anakemea mapepo. Haya, ya, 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 toka, ya, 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 ya. Wa.
Kukemea mapepo ni kazi ya wana waskewa,
Ndio washirika.
Waskewa. Sio washirika,
wapunga pepo za
Wapunga pepo,
wana waskewa.
washirika, wapunga pepo, wana waskewa, watangatanga njia, hao ndio nini wenye kugombana mapepo.
wapunga pepo. Wapunga pepo.
Huyu nabii mkuu huyu hautamkuta hata siku moja anafanyaje?
Agombane nayo.
Anakemea pepo, anaamuru tu, ondoka, kuwa mzima, pona, songa mbele, songa mbele, na unatoka pale madhabahuni umevimba mwanangu.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Ukikanyaga kwenye ngurumo ya upako kuna kila kitu kwenye ardhi zile, sio mchezo, sio mchezo.
Kwenye ardhi ile. Sio mchezo. Hata ukiwa mpya.
Ndio.
Ukitoka pale umenawiri, umeng'aa.
Umeng'aa.
Nabii mkuu John David.
Safi, safi kabisa.
Na kama unaona naongea uongo, muniite chawa sawa, kunguni sawa, mwewe kiroboto sawa, lakini jibu ni hili: nimeona kwa macho yangu, masikio alisikia na macho ameshuhudia.
Kiroboto sawa. Moja.
Huyu ni nabii mkuu, huyu na ndio msemaji wa ufalme wa mbinguni hapa.
Ni nabii.
Huyu ndiye msemaji wa wapi? Wa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Huyu anaitwa Daktari Nabii Mkuu John David.
Amen. Jordan. Yeah.
Sauti ya nabii ni
Ngurumo,
Ya upako.
sauti ya Mungu.
ngurumo ya upako
Kisongo Arusha. Huyu ni hatari huyu.
akiunguruma tu, mapepo, uchawi, ushirikina, kansa hizo.
Baba mababa.
Zinaondoka.
Kwa hiyo kwenye maandamano yetu, matembezi yetu haya, tutakuwepo kwa ajili ya kumpongeza mtumishi wa Mungu
Ndio, nabii mkuu.
kwa kazi nzuri. Tutampongeza pia shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Alhaji Musa Salum.
Wa Dar es Salaam. Ndio.
Tutampongeza Mwalimu Christopher Mwakasege.
Ndio.
Tutampongeza Askofu Gwajima. Tutampongeza mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Tutatembea kweli kweli. Wananchi wote mkae mkao wa kula, na Mungu awabariki na Mungu awainue. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo.
Naitwa Pastor Frank Mchomvu, Sauti ya Radio.
Naitwa Nabii Bilionea Kimbunga, Rocket Ranger.
Nabii Chandaro kiboko yao. Amen.
Ona tu majina haya, alafu changanyikiwa uone takuzima roki kwenye ulimwengu wa roho.
Ni hatari, ni shida. Utalipuliwa.
Watoto wa ngurumo ya upako
Arusha Kisongo.
Arusha Kisongo, barikiwe sana.
Shalom. Ni moto kabisa.
Ni moto ulao. Mama anachanja mbuga yule.
Hatari.
Mama anachanja mbuga. Mama Samia
Mama Samia.
anachanja mbuga, anatoboa miamba.
Mimi naomba niongezee hapo. Nimefanya research kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna asilimia kama 100 na kwa mambo ya utalii. Ukienda tena Arusha asilimia kama 250. Zanzibar imefika 300 na kwa mambo ya utalii. Kwa hiyo mama anafanya vitu vikubwa sana.
Vikubwa mno.
Anagusa jamii, anagusa watu, anagusa mpaka watu wa chini. Unajua wanaosema mama yetu kwa mabaya hawaelewi. Hawaelewi. Unajua huwezi kupendwa na kila mtu.
Sikiliza. Tuendelee mzee. Iko hivi. Wapendwa waandishi wa habari, tumalize kwa pointi hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke.
Sawa.
Umeelewa? Sifa mwanamke ni mama. Mwanamke ni mlezi. Mwanamke yeyote anajua thamani ya familia. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anajua thamani ya watu wake.
Yes.
Maji, kusema ukweli, kila kona ameshaingia.
Kabisa.
Na nimpongeze waziri wa maji, nani yule jina yake yule? Nani? Juma Aweso. Huyu jamani chuma. Mmoja wa mawaziri wanaopiga kazi vizuri kwa ajili ya kuunga mkono maono ya mama, Juma Aweso. Na huyo mwingine wa kilimo nani huyo? Bashe.
Bashe.
Nani jina? Hussein Bashe?
Yes.
Si ndio? Hussein Bashe. Umeelewa? Hawana maneno, wana vitendo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na amefuta ada form 5, form 6 kuchele. Hakuna nini, hakuna ada.
Free.
Yeyote ni mpinga mama ni mpumbavu, ni mjinga, amepotoka.
Kweli kabisa.
Hawa ndo wale wana waskewa. Wana waskewa.
Wana waskewa hawatosheki wa riziki
Kabisa.
Hawarizikagi.
Hawariziki.
Ni hatari.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba mama, piga kazi, usiogope.
Piga kazi mama.
Songa mbele.
Usikatishwe tamaa, tuko askari wako.
Songa mbele. Tunakuombea.
Mungu ametuteua kwa walinzi wako kwenye ulimwengu wa roho. Hutalogwa, hutoshambuliwa.
Kabisa. Yes.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Yes.
Isingekuwa Mungu, Mheshimiwa Rais, usingefika hatua uliofika.
Kweli kabisa.
Maana ukigeuka huku ni maneno, huku ni maneno, huku ni maneno.
Ndio. Maneno.
Lakini saizi kazi zako zimeonyesha namna gani unavyoipenda nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zinaonekana.
Mama, huna upendeleo. Ubarikiwe sana na Mungu akuinue, akutie nguvu, Mungu akuongoze wewe na familia yako. Na nitoe onyo kwa viongozi wa dini, ni marufuku kuinua kinywa chochote kusema jambo ovu au baya juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii, niko na jeshi la Bwana hapa.
Amen.
Amina.
Tumejipanga vizuri kwenye ulimwengu wa roho, tusije tukawakunja kunja.
Amen. Amen.
Na ukikunjwa na mtumishi wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho, imekula kwako.
Umeisha. Umeisha.
By fire, by force.
By force.
Mama yetu, piga kazi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.